Kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Official Nandy ni kama vile kamuwashia taa nyekundu Official Zuchu, ambaye huenda kwa sasa hivi Nandy ndio msanii ghali zaidi hapa kwetu nchini Tanzania, lakini pia hata na East Africa, kwa sababu bana Nandy ameonyesha ukubwa zaidi bana kwa kuweza kuonyesha dili ambalo amesaini la shilingi bilioni 1 za Kitanzania, yani fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 1 ambayo ameweza kusaini, na mkataba huu ameushare kwenye Insta story yake kwa siku hii ya leo kama unavyoona hapo. Bana Nandy ameweza kushare hiyo na imekuwa ni mafanikio makubwa zaidi, na amekuwa au ameingia kwenye lebo ya msanii wa kwanza wa kike kuweza kulipwa fedha nyingi zaidi hapa kwetu nchini Tanzania kwa kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 1. Kwa nini watu wengi wanasema kwamba Nandy amemwashia taa nyekundu Zuchu? Utakumbuka siku ya juzi tu Diamond mwenyewe katoka kuokota shilingi bilioni 1.5, lakini kwa siku hii ya leo tunaona Nandy mwenyewe kasaini shilingi bilioni 1, na wakati huo bana hatujaona Zuchu akiwa amefanya chochote au akiwa ameposti chochote kile. So watu wengi wakasema kwamba ni kama Zuchu bana kawashia taa nyekundu na Nandy, kwa sababu tunafahamu watu wengi zaidi wamekuwa wakimkompea au wakimshindanisha Zuchu pamoja na Nandy, yani kwamba nani mkali sijui na issue nyingine kama hizo. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, Nandy aliongewa sana au alisemwa sana kwamba alikuja kuchukua nafasi ya Ruby. So hii ikawa inawauma na inawagusa watu wengi zaidi, especially kwa wale wa kike. So kwa hapa kwetu Tanzania tunaona msanii wa kwanza kulipwa fedha nyingi anaanza Diamond, lakini pia anafata Zuchu ndio anaenda kusaini bana, au anafata watu wengine. Utakumbuka kuna wasanii wengi zaidi wamesaini mikataba na baadhi ya kampuni mbalimbali, ikiwemo Rayvanny pia kasaini na kampuni ya CRDB, lakini pia Nandy tunaona kasaini hivyo. Mondi pia tumeona pia kasaini, pia alichukua fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani bana watu wanaendelea kupiga mipunga. Wewe unafikiri ni kwa sababu gani au sababu kubwa hasa ya kama mtu kama Zuchu ambaye yuko kwenye lebo kubwa lakini anasimamiwa na lebo ambayo ina utimamu lakini pia inajielewa, kushindwa kusaini dili ambazo ni kubwa? Mpaka leo hii hakuna dili ambazo Zuchu amezisaini ambazo ni kubwa ambazo tunazifahamu. Yaani Zuchu hatujamuona akiwa ambassador wa kampuni yoyote ile ambayo tunaifahamu ambayo ni kubwa, hatujamuona. Lakini hakuna mkataba ambao tumeuona wa moja kwa moja wa Zuchu kusaini mtonyo au kusaini mpunga ambao ni mkubwa zaidi bana kama wasanii wengine ambao tunawaona. Lakini Zuchu tunaona anaishi kwa kupitia show, anaishi pia kwa kutumia mziki wake ambao anaufanya, lakini kwenye deals za kusaini mikataba na issue nyingine kama hizo hatujamuona kabisa. Lakini Sohaba anafanya vizuri, lakini ni kama Mondi anavutia pia kwa upande wake hivi, yani kama anakaza kamba, hataki bana kumuitia issue au ramani au kusaini mikataba mikubwa ambayo tunaifahamu kama ya Nandy. Nandy pia ameonekana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wapo kwenye ndoa lakini wanafanya kazi kubwa, na ndoa bana kwao haijawa kikwazo chochote kile katika maisha yao. Lakini pia unafikiri au nadhani ni kwa sababu gani kama Billnass hatujamuona kwenye show kubwa, lakini pia hatujamuona kwenye mikataba naye akiwa anasaini zaidi sana na kampuni, ana ofisi yake ya kuuza simu Dar es Salaam, lakini kwenye mikataba mikubwa kama hii bana hatujamuona. Wewe unafikiri sababu kubwa hasa ambayo inafanya wasanii wengi kushindwa kupata deals kubwa na makampuni makubwa ni nini? Unaweza ukaniachia hapo chini ya comment, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.